Nikamuuliza Cindy, Kiswahili cha Pathways to Progress. Ameniandikia majibu matatu, sasa sijajua kama yote ni sawa au mojawapo ndio sawa. So nadhani kila mmoja ana jibu lake. Pathways to Progress. So tuseme kwa Kiswahili sasa. Kwa Kiswahili inasemaje? Njia ya maendeleo au nini? Well, so wakati tunajiandaa na hii session, naomba tusimame sababu tumekuwa tuna session ya kukaa muda mrefu. Let us raise up and tunapenda kuambiwa maneno mazuri. So utaweza kumwambia mwenzio uliyekaa karibu naye neno moja tu zuri. Akitabasamu basi utakuwa umeachieve. Kumbe utakuwa umeweza sasa kumwambia neno zuri. So wow, sasa kuna wengine wameenda kwenye, yani wameenda zaidi kwenye hadi to hug each other. That's very good. Na ile expression hiyo na yenyewe ni neno. Kwa sababu kuna maneno mengine ambayo unazungumza bila kusema neno. Unatumia tu vitendo. Okay, you can sit down. Na wakati unakaa, napenda sasa kuwaalika wafuatao. Tutakuwa tuna session ambayo itakuwa ni session ya mwisho kwa siku ya leo, ambayo itakuwa inazungumzia pia swala zima la resilience. Tumezungumzia tangu asubuhi namna gani ambavyo tumekuwa kwenye crossroads. Tumekuwa na changamoto za kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu ya zile shifts. Tangu asubuhi tumekuwa na wadau wa maendeleo, lakini pia tumekuwa na conversation sisi wenyewe kwa namna gani ambavyo tumepitia challenges kama civil society organization. Sasa mojawapo ya sekta ambayo pia inapitia challenge kwenye eneo hili ni sekta ya access to justice. Sasa kwetu tutakuwa tunajifunza one sector inaweza ikatupatia some pathways to progress kwa sekta nzima ambayo kimsingi tuko hapa. Kwa hiyo nitawaalika wafuatao. Tumepata bahati pia kuwa joined na wadau wetu kutoka serikali kwa maana ya serikali za mitaa, ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tumepata bahati ya kuwa joined na mwenzetu mdau kabisa kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. So watakuwa nasi hapa, tutakuwa tuna chat. Pathway to Progress ina wadau, sio sisi wenyewe lakini ni wadau pia tofauti tofauti. Kwa hiyo basi bila kupoteza muda napenda kumwalika sasa Dada Lulu Ng'wanakilala, mkurugenzi mtendaji wa Legal Service Facility, karibu. Tunaendelea kuwapigia makofi wanaoendelea kuja. Wakati huo pia nipende kumwalika Linus Kandaguza. Huyu ni karibu, kae hapo. Yes, hapo hapo panafaa. Linus Kandaguza, karibu. Huyu ni mdau wetu mkubwa sana, ni afisa maendeleo mwandamizi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Karibu sana, ni mdau, amekuwa mdau mkubwa sana wa kuengage na civil society organizations. Lakini pia tutakuwa na kaka Athman Msosole. Huyu pia ni wakili msomi, ni wakili wa serikali mwandamizi kutoka Wizara ya Sheria na Katiba, anatoka idara ya kuratibu huduma za msaada wa kisheria pale Dodoma, Wizara ya Sheria na Katiba. Lakini pia tuna mdau anaitwa Lilian Mkusa, huyu ni mratibu wa programu kutoka CARE. Karibu dada Lilian, ujumuike na sisi hapa. Lakini mzungumzaji wetu mwingine atakuwa ni dada Flora Mpesha kutoka huyu ni mtaalamu kabisa wa ufuatiliaji. Tulikuwa tuna session iliyopita inazungumzia masuala ya ufuatiliaji wa miradi na kadhalika. Huyu ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa miradi kutoka one of our grassroots organizations ambayo inaitwa Taswira ya Haki Paralegal Organization. Karibu dada Lilian. Dada Flora utakaa pale kochi linalofuatia. Asante. Kwa hiyo nitakuwa naongoza hili jopo la wataalamu kabisa. Wakati wanapanda jukwaani nilikuwa ninawatambulisha. Tutaanza na mtoa ujumbe wa kwanza ambaye ni mdau mkubwa katika sekta hii, na bahati nzuri sana anashiriki kama mdau, lakini pia amekuwa katika nafasi ya kutoa funding hususan kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi mbalimbali katika grassroots communities. Dada Lulu Ng'wanakilala, Karibu sana, utatuongozea mjadala wetu. Baada ya hapo tutakuwa na panel discussion. Ninawaahidi hamtachoka kwa sababu wote nilionao hapa ni wataalamu wa masuala ambao tumewaalika kwa ajili hiyo. Na bahati nzuri ndio session ya mwisho, basi kila kitu kitakaa sawa. Karibu sana dada Lulu.
Habari za jioni. Habari za jioni.
Tutakuwa na dakika 5 hadi 7.
Mimi na dakika 5 tu au 7. Kwa hiyo hata siwezi kuwachosha. Na niko hapa kuongea machache sana. Mimi ni mchokoza mada. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili tu ya kuianzisha hii mada, alafu nitawachia wataalam waweze kuongea zaidi. Sasa jana Deo, Bwana Deo, jana yule aliyekuwa anatuwezesha, mimi nakuomba uje hapa. Deo sasa hivi ni mdau, lakini kuna kipindi tulikuwa tuko wote. Kwa hiyo mimi jana aliyekuwa anatuendesha jana alituwezesha kuamka kidogo, alafu tukachangamka kidogo, alafu ndo tukaendelea. Mimi naomba tufanye hivyo sasa hivi.
Sawa.
Mimi najua wewe mambo yako.
AZAKI wa au sio ya mwaka huu hiyo? AZAKI wa AZAKI ye. Tusimame pamoja basi, alafu nitawaelekeza kitu cha kufanya. Kiukweli yes. Sasa jamani, tulivyokuwa hapa manake ni kwamba tunataka kutoka na kitu. Sasa hatuwezi kutoka na kitu bila kuwa na nyuso zenye furaha na uchangamfu. Na ninafanya hivi kwa sababu tumeomba tuweke vizuri hapo viti vyetu. Yeah. Sasa ninaomba kwa yule ambaye anaweza afanye hivi. Nitawapa tu vitu viwili. Cha kwanza, kila mmoja anafahamu ugali. Si ndio? Tunakula ugali, si ndio eh? Ugali tunaula na ndio wa kwetu. Tutafundishana sasa kutengeneza ugali kwa wale ambao hawajui. Nitasema kwa dakika moja tu, utakuwa unanifuatilizia, sawa? Utasema Mama Jamila, utaitikia Mama Jamila. Alafu mimi nasema anasonga ugali, unasema anasonga ugali, nitakwambia kwa mkono wake. Unasema kwa mkono wake wa kulia, si ndio eh? Tunaanza hivyo. Mama Jamila, itikia huko. Mama Jamila anasonga ugali kwa mkono wa kulia. Mama Jamila anasonga ugali kwa mkono wa kushoto. Mama Jamila anasonga ugali kwa mikono yote miwili. Mama Jamila anasonga ugali kwa kichwa chake. Sasa sijui if it's possible kusonga ugali kwa kichwa au vipi. Karibu sana Lulu, endelee. Sasa tunaweza tukakaa tutamsikiliza.
Asante sana Deo, asante sana, nashukuru sana. Nilimuita Deo anisaidie kwenye hilo zoezi kwa makusudi sana. Ndio masuala hayo ya generation. Mi generation yangu haya mambo naona kidogo tumepitwa. Kwa hiyo lakini pia kwa sababu nyingine ni kwa sababu namjua Deo yuko vizuri kwenye hilo eneo pia. Kama nilivyosema pale mwanzoni, mimi sitoongea sana. Nimekuja hapa kwa ajili tu ya kuianzisha mada, kuichokoza mada, alafu niwaruhusu wanaohusika waweze kuongea zaidi. Nitaongea kidogo sana kuhusu kwa nini tuko hapa. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuzungumzia swala zima la utegemezi kwenye masuala ya misaada kutoka kwa wenzetu wadau wa maendeleo. Na hii inatokana pia na discussion zote ambazo zimefanyika hapa leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukajiangaza sisi wenyewe kwenye masuala ya resilience, ni jinsi gani tunaweza tukajimudu sisi wenyewe kama tukiambiwa kesho hizi masuala ya funding, masuala ya wadau wa maendeleo yatakuwa yameondoka. Lakini pia kuangalia swala zima la sustainability, tunawezaje tukaweza kujiendesha wenyewe na shughuli tunazozifanya Ziendelee kuwa endelevu. Deo alizungumza akasema kwamba tumesimama hapa tunaongea kwenye hii session kama watu ambao tumetoka kwenye sekta ambayo inahusiana na masuala ya upatikanaji wa haki au access to justice. Ni moja ya sekta ambazo ni kubwa sana, tuna deal na watu wengi sana na tuna cover eneo kubwa sana. Sasa kwenye hii sekta tumepitia pia mambo mengi sana. Nitatoa mfano mdogo tu wa LSF ambayo ilianzishwa kama mfuko wa kijamii au basket fund kama miaka 12 13 iliyopita, ambayo ilitengenezwa mahususi na wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuisaidia jamii ya Tanzania. Tunatoa funding au tunatoa ruzuku kwa mashirika takriban 200 Tanzania bara na Zanzibar ambayo yamekuwa yakifaidika au kunufaika na msaada ambao umekuwa ukitoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia tumekuwa katika kazi ambazo tunazifanya, tumekuwa tukijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tangu mwanzo wakati tunaanza, nafikiri kwenye waongeaji waliopita walizungumzia ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza systems au mazingira ambayo yakatuwezesha sisi kuwa endelevu, yani kuwa sustainable na kuwa resilient ili tuweze kujiendesha wenyewe. Sasa hawa wadau ni wale wadau ambao tuliwawezesha na wengi wao wakaweza kujiendeleza kwenye masuala ya income generation, lakini pia kwenye masuala ya resource mobilization, lakini pia tutasikia sana kutoka kwa wadau wetu waliokaa hapa kuhusu masuala Dr. Tenga alizungumzia na watu wengine walizungumzia community philanthropy au community giving au community resource mobilization. Ni kitu ambacho ni baadhi ya mifano ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, lakini tunaiangalia sekta na tunaiangalia sekta kwa ujumla wake. Kuna wadau kwenye hii session tumeshirikiana na wenzetu wa Legal and Human Rights Center au LHRC, na tumeshirikiana pia na wenzetu wa CARE International Tanzania. Ukituangalia sisi tu kama wadau, tumeweza kuangalia maeneo ambayo wote kuna, tuseme kila mtu ana eneo lake ambalo ni niche analifanyia kazi, lakini kwa vile katika kusisitiza au kuangalia uwezekano wa kuwa na sustainability na kuangalia zaidi masuala ya resilience, tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukapartner, tukajumuika kwa pamoja, tukashirikiana, tukafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuifikia ile jamii ambayo tumekuwa tukiifikia hata pale ambapo hatutokuwa na ruzuku au na misaada ambayo inatoka kwa wadau wa maendeleo. Kwa mfano, moja ya eneo ambalo tumekuwa tukilifanya muda mrefu ni kushirikiana kwa karibu sana na Deo amesema hapa, na wenzetu wa serikali. Kwa serikali ni moja ya mdau wetu mkubwa sana. Wizara ya TAMISEMI tumekuwa tukifanya nao kazi muda mrefu sana, kwa sababu wao ndio wako kwenye serikali za mitaa na wao ndio ambao wanaweza kufikia watu mpaka kule chini kabisa kwenye jamii. Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Watoto. Pia hizi ni baadhi ya wizara za serikali, hata Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye kuangalia masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya idara za serikali tumekuwa tukifanya nazo kazi. Mfano mmoja ambao nitakaotoa kwenye sustainability, kwenye access to justice, tumekuwa tukiangalia swala zima la paralegals. Nafikiri mmewasikia paralegals sana. Mkitusikia mnasikia kuhusu paralegals au watoa huduma za msaada wa kisheria. Ni jinsi gani ambavyo tunajua umuhimu wa shughuli ambazo wanazifanya kwenye jamii. Ni jinsi gani ambavyo tutahakikisha zile shughuli wanazozifanya kwenye jamii, hasa msaada wa kisheria na elimu kuhusu haki na elimu ya sheria, inawezaje kuendelea pale ambapo hatuna misaada kutoka kwa wadau au hatuna ruzuku. Sasa tumejaribu kuangalia hili swala sustainability kwenye hili eneo itakuwaje. Tukashirikisha serikali, na katika kushirikisha serikali na wizara zake na idara zake mbalimbali, moja ya kitu ambacho kimeweza kufanyika Ambacho ni kizuri, kuna baadhi ya halmashauri mpaka sasa hivi zimetoa ofisi kwa ajili ya paralegals kufanya kazi zao. Hicho ni kitu ambacho kimefanyika. Kuna baadhi ya halmashauri ambazo zimeweka kazi za paralegals katika plani zao ambazo zinakuwa zinatekelezwa na hizo halmashauri. Kuna baadhi ya halmashauri wametoa usafiri ili wale paralegals waweze kufika kule ambako ni mbali, watu hawawezi kufika au hawawezi kupata huduma. Lakini mfano mzuri pia ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi waliweza kutoa computers na laptops kwa ajili ya paralegals kule Zanzibar. Waliweza pia kutoa bajaji ili ziweze kuwasaidia.
1 minute.
Waliweza pia kutoa bajaji ili ziweze kuwasaidia waweze kufika na kuwafikia wale watu ambao wako mbali kidogo. Lakini zaidi ya hapo waliahidi kwamba watawapatia paralegals wote waliopo kule sehemu za kufanyia kazi au ofisi, kwa sababu moja ya cost kubwa ambayo imekuwa inatupa kazi kidogo ni kuweza kulipia makazi au ofisi za paralegals waweze kufanya kazi zao. Sasa kwenye baadhi ya halmashauri hili tatizo limetatuliwa, kwenye baadhi bado halijatatuliwa. Kuna paralegals wameweza kufanya income generation na resource mobilization na wanajiendesha wenyewe. Kuna ambao bado hawajafika huko. Kuna wengine ambao wamesaidiwa na local philanthropy au community philanthropy ambayo imeweza kuwasaidia kufika mbali. Lakini moja ya kitu kikubwa nitakisema kabla sijamaliza hapa katika haya mahusiano, na dakika moja namaliza sasa hivi, ni tumeweza kufanya ushawishi mkubwa kwa serikali katika kuhakikisha kwamba kutakuwa na kitu kinaitwa Legal Aid Fund. Ni fund ambayo ipo kisheria kwenye sheria ya msaada wa kisheria ya 2017 ambayo pia tulifanya sisi kama wadau ushawishi mkubwa katika kuhakikisha hiyo sheria inakuwepo ili iweze kuwatambua rasmi paralegals na kazi zao. Na Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaongoza kwenye hili. Lakini pia uwepo wa bodi ya msaada wa kisheria. Na sasa hivi serikali pamoja na wadau tuko mbioni katika kuhakikisha kwamba, nafikiri kama ambao mlifuatilia hotuba ya Wizara ya Katiba na Sheria bungeni juzi juzi tu hapa, walizungumzia sana uanzishwaji, asante.
Sekunde 30.
Walizungumzia sana uanzishwaji wa Legal Aid Fund ambayo itaweza kuhakikisha sustainability ya legal aid sector. Kwa hiyo hiyo ni moja ya maendeleo kwenye hii sekta. Kitu kingine ni uwepo wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign, na ambayo ni kampeni ya kitaifa ambayo mpaka sasa hivi imeweza kuwafikia watu milioni 6.4, na ni kampeni ambayo inafanywa na Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na wadau mbalimbali tukiwepo sisi ambao tumekaa hapa. Imetusaidia sana katika kuhakikisha kwanza kazi katika sekta hii ya upatikanaji wa haki zinafahamika, lakini pia migogoro inatatuliwa kwa haraka sana, lakini pia serikali ina support pamoja na kufanya kazi kwa karibu na wadau ili kuweza kuwafikia watu wengi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari vinafanyika katika hii sekta, na ningependa sana kuwapa nafasi wataalamu wetu waweze kutuelezea zaidi ni nini haswa ambacho wao wamekiona kwenye hii sekta ambacho kimesaidia au kinaweza kuendelea kusaidia katika kuhakikisha tunakuwa resilient, lakini pia tunakuwa sustainable, lakini pia sekta inaweza kujiendesha na inaweza kuhakikisha kwamba zile huduma zitaendelea kupatikana hata kama hatutokuwa na misaada ambayo inatoka nje ya nchi.
Asante.
Asanteni.
Asante sana jamani, makofi kidogo. Naweza ukakaa tu hapa, mimi niwasogelee hawa speakers wetu sasa. Tumesikia wakati mkurugenzi mtendaji anazungumza wa LSF kwa namna ambavyo jitihada zimefanyika na wadau hususan asasi za kiraia, lakini katika kufanya hivyo wamekuwa wakishirikiana kwa karibu sana na wadau wengine ikiwa ni pamoja na serikali. Nitaanza na ndugu Athman kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Tukizungumzia uhimilivu wa sekta, hususan sekta kwa maana ya AZAKI, lakini tukiangalia zaidi sekta ya upatikanaji wa haki, kwa sababu ni swala ambalo lipo kikatiba na ni jambo ambalo limekuwa limetengenezewa sasa sheria ambayo kimsingi inaelezea ni namna gani ambavyo uratibu wake utakuwa. Na mojawapo ya jambo ambalo hata mkurugenzi amelizungumzia hapa, dada Lulu, ni kuhusiana na mfuko wa huduma za sheria kwa maana ya Legal Aid Fund. Sasa kutoka kwako, tunapokuwa tunapata changamoto hizi za ufadhili kutoka nje na huduma inahitajika, wizara inasemaje kuhusiana na jambo hili la mfuko wa huduma za msaada wa kisheria? Karibu kwa dakika 3.
Asante. Kwanza nimshukuru mkurugenzi, ameeleza vizuri sana namna wizara inavyoshirikiana na LSF katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kupitia wasaidizi wa kisheria. Ni kweli tuna idadi kubwa ya wasaidizi wa kisheria tuliopo nao katika maeneo yetu mbalimbali, lakini tunaona kwamba kuna changamoto katika utekelezaji wa majukumu yao. Ameeleza kuhusu masuala ya ofisi. Unajua kwamba kutokana na elimu ambayo wanaipata, lakini kunakuwa kuna shida hiyo, na utakumbuka kwamba wizara ilipokea swala hilo kuhusiana na masuala ya changamoto ya ofisi, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akiwa Njombe wakati anazindua kampeni ya msaada wa kisheria alitoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya shirika linalotoa msaada wa kisheria, lakini akatoa maelekezo kwa TAMISEMI kuweza kutoa ofisi kwa wasaidizi wa kisheria wote waliopo katika maeneo ya kata. Hilo moja, lakini ni kweli kuna changamoto ya fund katika sekta hii, na kama utakumbuka kupitia sheria ya msaada wa kisheria sura namba 21 hatuna specific provision ambayo inasema kwamba kutakuwa kuna mfuko wa msaada wa kisheria ukisoma vile vifungu, lakini sheria imeanzisha bodi ya msaada wa kisheria ambayo jukumu lake kubwa ni kutoa ushauri, kumshauri waziri kuhusiana na utekelezaji wa huduma za msaada wa kisheria. Na moja kati ya ushauri ambao bodi imeshawahi kutoa ni kuhusiana na kuanzisha kwa mfuko wa msaada wa kisheria. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa sustainable. Hata kama sasa hivi tunaona LSF wanajaribu kufadhili baadhi ya wasaidizi wa kisheria, lakini hata LSF wanavyoyumba, basi serikali iweze kuchip in na kuweza kutekeleza lile swala, kwa sababu linakuwa limeshawekewa mechanism ya kuweza kusapoti au wasaidizi wa kisheria. Lakini nipende tu kukumbusha kwamba wizara ina ratibu hili swala la huduma za msaada wa kisheria, lakini bado hatuna sera ya msaada wa kisheria ambapo hata bungeni limezungumziwa wakati wa budget, na move nzuri ambayo inapelekea pia uanzishaji wa mfuko wa msaada wa kisheria ni kwanza tunapokuwa na sera. Sera itakuja inasema kutakuwa kuna sera ya msaada wa kisheria, lakini ndani yake kutakuwa kuna mfuko. Sasa hiyo itakuwa ni movement ambayo itapelekea pia kufanya maboresho ya sheria ya msaada wa kisheria ili huu mfuko uwe kisheria. Mfuko utakapokuwa umeainishwa kwenye sheria, ina maana utaweka structure nzima ya uendeshaji wa huo mfuko. Whether tunajua tuna mifuko tofauti tofauti, kuna mifuko ya bodi ya barabara, lakini lazima kuwe na sheria ambayo inausema huo mfuko, ili leo hata anapokuja mtu mwingine tayari vitu vinakuwa vimekuwa settled na vinafuatwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wizara kama wizara ambao ni waratibu wakuu wa masuala ya huduma za msaada wa sheria wanatambua hilo, na kwa kuwa lishawahi kusemwa juzi hapa mwezi wa 4 wakati wa uwasilishaji wa budget, na hii ni katika mafanikio ambayo yamepatikana kupitia kampeni ya msaada wa kisheria. Kampeni ya msaada wa kisheria, amesema mkurugenzi, zaidi ya watu milioni 6 wamefikiwa, lakini kuna mashauri mbalimbali ambayo yameainishwa kupitia kampeni yanahitaji uendelevu. Uendelevu ule lazima uwe na incentives ambazo zitamfanya either wakili ama yule msaidizi wa kisheria kuendelea kufanya majukumu ambayo yamekasimiwa baada ya kampeni kupita pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo wizara inalitambua Na litakuja kusemewa official, kwa maana kwamba LSF kama wadau na wadau wengine wote TAWLA, TANLAP ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika masuala ya kisheria watapata nafasi ya kuweza kuja kutoa maoni ya namna ambavyo aidha mfuko ama hiyo sera itakavyokuwa katika utekelezaji wa huduma za kisheria. Asante.
Asante. Asante, nitakupa nafasi nyingine baadaye. Sasa niende kwa dada Flora ambaye ni mtoa huduma za msaada wa kisheria katika ngazi ya jamii kabisa. Hawa ndio wadau ambao wamekuwa wakifanya kazi na wananchi na wanajua changamoto zilivyo za wananchi, na hivyo basi ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuangalia kama wanaweza wakaendelea na kazi kama inapotokea ufadhili wa kutoka wafadhili wa nje unakuwa unasuasua. Dada Flora, tunaomba tuambie, ninyi mmeshawahi kufanya mbinu gani ambayo mnadhani imewasaidia kuendelea na huduma au inaweza ikawasaidia kuendelea na huduma pale ambapo kunakuwa na changamoto za upatikanaji wa pesa hususan kutoka kwa wadau ambao wanawasapoti? Karibu kwa dakika 2.
Sisi kwanza kama wasaidizi wa kisheria katika jamii huwa tunafanya kazi ya kujitolea, na tulishaamua kwa sababu tunasaidia jamii huwa tunajitolea hata kama hatuna pesa. Kwa maana hiyo pia tunashirikiana na serikali kufanya kazi ya halmashauri husika. Kwa mfano mimi natokea halmashauri ya Meru. Tunafanya kazi na halmashauri ya Meru sana, hata wakiwa na shughuli zao wanatushirikisha ili tuweze kufanya nao kazi.
Sawa. Kuna lingine ambao unataka kuendelea?
Lingine ambalo nataka kuendelea ni kwamba tuna changamoto ya ofisi. Ofisi kwa sababu kwa sasa hivi hatuna fani, hatuna wafadhili, kwa sasa hivi wamesimama kwa muda. Hivyo tunapata changamoto ya ofisi. Inatulazimu tuombe ombe ili tuendelee kukaa, ili fani ikiingia tuweze kuendelea na kazi. Na pia tungeomba kama tutaweza kusaidika, serikali waweze kutupatia ofisi kwenye halmashauri husika.
Asante.
Asante.
Asante sana Dafora. Basi hiyo pointi ya mwisho inanifanya niende kwa Bwana Linus. Huyu ni mwandamizi, afisa maendeleo mwandamizi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Wakati dada Lulu anazungumza, alizungumzia kwamba ana evidence ya baadhi ya wasaidizi wa kisheria kupewa facilities za ofisi, lakini saa nyingine hata pia usafiri kwa ajili ya kufika kwa wananchi ambao wengi wanakuwa wanakumbana na changamoto hizo. Lakini tumeona kuna evidence za halmashauri zetu kuwa na viwango vya pesa ambavyo hatimaye vimeweza vikatumika kwa matumizi mengine. Kwa mfano kama tunaona kuna kipindi ambapo ile mikopo ya 10% ilisitishwa, lakini sasa inaendelea. Je, hatuwezi kuexplore opportunities kama hizo katika Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwenye halmashauri kuweza kusaidia mashirika ya kiraia ambayo yanafika moja kwa moja kwa wananchi na pengine hata kwa kujitolea kama wanakosa nafasi? Karibu sana.
Nakushukuru sana moderator. Asante sana kwa mada nzuri ya masuala ya upatikanaji wa haki kwa jamii. Ni wazi kwamba masuala ya haki kwanza hayana mipaka, lakini ni wazi kwamba masuala mengi ya upatikanaji wa haki ni kweli yako kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ambapo kwa maana ya wizara yenye dhamana ni Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inasimamia mikoa, wilaya, halmashauri, kata, vijiji pamoja na mitaa yake, na shughuli zote inazosema ziko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kama maneno ya utangulizi, ni kweli tunafahamu uwepo wa haki unatoa utulivu mkubwa kwa jamii, watu kuweza kufanya kazi za uzalishaji mali. Kwa hiyo badala ya kukaa muda mrefu wanahangaika kwenda mahakamani au kuhangaika kwenda kutafuta haki zao, kama kuna haki inatoa fursa nzuri sana ya watu kuconcentrate kwenye shughuli za uzalishaji na muda na matokeo yake inaleta maendeleo kwa watu lakini na taifa kwa ujumla. Na kwenye mwendelezo ule wa utangulizi tunafahamu kumekuwepo na migogoro mingi au migogoro kadhaa Kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ikiwepo hiyo ya ardhi, ikiwepo masuala ya ndoa, masuala ya ukatili hasa dhidi ya wanawake na watoto ambao kuna mipango yake au mkakati wa kupambana na hilo na shughuli nyingine. Kwa hiyo kutambua hilo, Ofisi ya Rais TAMISEMI mojawapo ya jukumu lililonalo ni uratibu wa wadau wa maendeleo CSOs, na nafikiri wanafahamu wengi wamekuwa wakipita Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kupata utambulisho kwenda kusaidia jamii au kusaidia jitihada za serikali. Hivyo kwanza ni washukuru kwa halmashauri zote ambazo kwa namna moja au nyingine zimesaidia hizi NGOs au zimesaidiana na hizi NGOs kwenye kuhakikisha huduma zinazokusaidiwa zinapatikana. Kwa hiyo ulichokisema Kaka Bwire ni wazi kwamba sheria taratibu haizuii serikali kusaidiana na wadau wa maendeleo mbalimbali kushirikiana nao katika utekelezaji wa afua mbalimbali. Na katika kufanya hivyo ndio kama hivyo ambavyo baadhi ya halmashauri zimekuwa zikitoa hizo fursa mbalimbali kwa maana ya ofisi kufanyia kazi, wengine wakitoa vitendea kazi kama mlivyosema, inawezekana pikipiki, wengine wanaungana kwenye gari moja wakati wanaenda kutoa hizo huduma. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji uendelevu na uwezekano wa kuendelea kufanya hivyo. Sasa labda lililopo ni kwamba sio jambo la kitaifa, yani imekuwa ni jambo la locality, eneo moja likijisikia kufanya litafanya. Kwa hiyo inawezekana kwenye some cases inawezekana pia wengine wanakataa. Mfano unaweza kusema nyinyi si ndio mnakujaga kusaidia serikali, sasa nini mwambie tena sisi tusaidizane au tuwasaidie ofisi au tuwatendee tuwape vitendea kazi fulani kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu hayo. Sasa ninachopenda kupendekeza au kushauri, kwa sababu tumeshaona case studies na I hope nyinyi ni watu wa kudocument vizuri. Inawezekana ni Meru, inawezekana ni Kigoma, inawezekana ni maeneo mengine ambazo zimefanyika na ikafanya vizuri. I think we need to take these initiatives ili kuweza kuscale up kwenye maeneo mengine, kwa maana kustrengthen ambacho kimeweza kufanikiwa kwenye maeneo mengine, tuweze kustrengthen kwamba kiweze kutekelezwa pia kwenye halmashauri nyingine ambazo hazijafanya hivyo au ambazo zilikuwa zinawaza zingeweza kufanya lakini hazijafanya, aidha kwa kujua au kwa kutojua au katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo nadhani kwenye hayo mazingira inaweza kutusaidia kuimarisha hizo ofisi, kutoa usafiri, vitendea kazi vingine na hilo. Kwenye jambo mojawapo lililoongezea ni upande wa mfano wa utoaji wa fedha. Waswahili wengine wanasema ukifika kwenye fedha unakuwa umegusa pabaya, lakini lolote linawezekana. Natumaini kwa sababu fedha za serikali huwa zinatoka kwa utaratibu na budget ambayo inakuwa imepangiwa. We hope kama zitakuwepo ambazo zimetoa zilikuwa kwenye mpangilio, kwa maana ya mashirikiano ambayo yameweza kutokea kipindi cha nyuma. Sasa kuwa kwenye budget inawezekana ni mchakato mwingine mdogo ambao unaweza kuhitaji maandalizi, lakini pia na ushawishi kwenye halmashauri. Pamoja na mambo mengine, nguvu ilionayo ya TAMISEMI, lakini halmashauri pia zina autonomous kwenye mambo yake. Kuna issue ya budget scrutinization, kwa maana ya kuregulate, kujua mambo ya msingi kama yapo, kama hizo 10% za 10%, masuala ya lishe ambayo yameshaelekezwa pia na serikali, kuna fungu pia lipo. Kuna halmashauri zinazopita kiasi fulani cha mapato inabidi itenge asilimia fulani kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujiridhisha yale maelekezo yote yako in compliance kama mwongozo wa budget unavyokuwa unaelekeza. Kwa hiyo hili linalokuja inawezekana ikawa ni mojawapo ya mikakati ya awali, kwa maana ya kutushirikisha kama kikao cha kwanza au kwenye mdahalo huu wa hatua ya leo, then kuliwasilisha kwenye mamlaka zinazoenda, lakini kadri inavyoenda we hope na uhitaji uliopo viongozi wanaweza kuona umuhimu wa kuincorporate kwenye budget, na mwisho wa siku we hope linaweza kufanyiwa kazi kama mojawapo ya strategy ya sustainability.
Asante. Asante sana kwa kutupatia mwanga wa kwamba kumbe ni jambo ambalo linaweza likachukulika na likafanyiwa kazi katika skeli hiyo kubwa, hususan ya kitaifa na kadhalika. Hata pia pesa kumbe zinawezekana. Wakati anazungumza dada Lulu, na mimi bahati nzuri nilipata nafasi pia ya kufanya kazi LSF.
Kwa wastani wa organization au hizi taasisi hizi mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria kwa mwaka, kwa wastani bajeti yao inaweza ikawa ni kama milioni 10. Sasa kwa wastani. Sasa ukipiga mahesabu na kila halmashauri ina wastani wa shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma za msaada wa kisheria kwa maana ya paralegal moja au labda mbili kutegemeana na ukubwa. Sasa ni muhimu sana kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia katika level huku sasa ya halmashauri kama tumeweza kutenga pesa, nadhani ni pesa kiasi kikubwa tu ambacho kinaenda kwenye ile mikopo ya 10%. Kama tumeweza kutenga pesa ya namna hiyo na pesa hizi nyingine ambazo umesema sasa za matumizi mbalimbali, kuna uwezekano mkubwa tukaweza kupata milioni 10 au zaidi ya kuwasapoti hawa watu wa huduma za msaada wa kisheria kwa design hiyo hiyo. Asante sana. Naenda kwa dada Lilian. Dada Lilian kutoka CARE Tanzania, wao wamefanya scheme ya kuona namna gani ambavyo wanakijiji au wanajamii wanaweza wakafanya savings na hatimaye kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe namna gani wanaweza wakawa wanajiimarisha kiuchumi. Ataielezea zaidi, mimi niliipenda sana. Sasa tulikuwa tunazungumzia uwezekano wa kufanya local community philanthropy. Je, wanajamii wenyewe wanaweza wakatusaidia katika kuweka vizuri mifumo ya kusapoti wadau ambao wanatoa huduma za msaada wa kisheria au wadau ambao wanafanya kazi za maendeleo katika jamii ile. Sasa nitamkaribisha dada Lilian, ataweza kutuambia skimu hiyo ya upatikanaji wa pesa katika level ya jamii ikoje, na baada ya hapo basi tutaona kama inaweza ikapave the way pia ya kufanya hiyo resilience. Karibu sana dada Lilian kwa dakika 3.
Asante sana moderator. Shirika la CARE linatekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo mengi nchini, lakini entry point ya miradi yote ni vikundi vya kuweka na kukopa. Kwa nini? Kwa sababu tunataka uendelevu. Hawa watu wakifundishwa vizuri namna ya kujiwekea akiba na kuzitumia akiba zao kwa ajili yao wao wenyewe, wanadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sustainability kubwa sisi tunaitazama kwenye vikundi, kwa maana ya kwamba mradi tunapoenda kuutambulisha, tunatambulisha exit plan mwanzo kabisa wa mradi. Kwa hiyo sisi tunaiona nafasi kubwa kupitia vikundi kwamba hili swala linaweza kuwezekana. Sasa hivi shirika la CARE limeunda na linasimamia vikundi zaidi ya 35,000 ambao vina wanachama kama 780,000 hivi, na hawa ni wa moja kwa moja, kwa maana kwamba tuna indirect beneficiaries zaidi ya milioni 1.5. Sasa basi kwenye vikundi tumekuwa tunatambulisha mifuko mbalimbali. Kwa mfano, tuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambao vikundi vina uwezo kabisa wa kuchangia shilingi 2,000 tu kwa ajili ya kuanzisha mradi wa ufugaji wa kuku. Lakini pia vikundi vina mifuko ya kilimo ambao wanachangia shilingi 3,000 tu. Ikifika msimu wa kilimo wanaweza kununua pembejeo kwa pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanywa kwenye ngazi ya kikundi. Sasa basi kupitia vikundi tuna uwezo wa kuwafanya wanachama wetu wakachangia huduma ambazo wanazihitaji za msaada wa kisheria. Na tuna imani kabisa vikundi vingi vinakutana na matatizo mengi. Kuna wakati mwingine vinakodi mashamba kwa ajili ya kulima pamoja. Mwisho wa siku msimu wa kwanza ukipita, kama kifanya vizuri, mwenye shamba anataka shamba lake. Tayari kikundi kinakuwa kimeshapoteza aseti yake. Lakini pia unaweza kukuta wanadhulumiana pesa, vikundi vingi havijasajiliwa, vikundi vingi havina katiba, vinajiendesha tu. Sasa ukipeleka kitu kama hiki kwenye kikundi, watu wanajua umuhimu. Kwa hiyo wana uwezo wa kuweka kidogo kidogo kwa ajili ya kuona wale watu wanaowasaidia shughuli zao wanaishi vipi. Lakini pia wanakuwa na ofisi, wanakuwa wanaweza kujiendesha wao wenyewe. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri kwa ajili ya vikundi vyetu, na leo tumekuja na mkulima ambaye ametoka kijiji cha Ruganga, halmashauri ya wilaya Iringa, ambaye yeye individually tu aliweza kujipambania alipopoteza mzazi wake.
Mkulima kama yupo asimame mara moja tumuone ambaye amenufaika na skimu hii. Mkulima oye! Sawa sawa, asante.
Yeye mwenyewe binafsi tu alipofiwa na baba yake, familia yake ina watoto wa kike 7.
Mali zote zilipelekwa kwa baba yake mdogo. Kwa hiyo familia yake ikawa haifaidiki kitu chochote. Alimtumia mtendaji na mwenyekiti na mtendaji wa kata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vyake vyote vinarudi. Sasa huyu ni mtu mmoja peke yake. Huko kwenye vikundi tuna watu wangapi ambao wanakutana na hizi changamoto? Na hii kitu kifanyika kwenye group level itakuwaje?
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunaona nafasi ya kutumia vikundi kuweka hichi kitu.
Asante. Asante, nitakupa nafasi muda mwingine, naona muda wetu pia unasogea. Sasa sisi tumezungumza na tumeona mifano ambayo inaweza kumbe ikafanyika na sekta ikawa resilient tangu jana, lakini pia na leo tumezungumzia hii. Sasa mimi nitawakaribisha kutoka kwenye floor kama kutakuwa kuna swali kwa wanajopo au kutakuwa kuna mchango wowote ambao utakuwa unatoka huko, kwa sababu hii ni session yetu yote, tusidominate sana. Nimeona mkono pale nyuma, lakini nitachukua mkono mwingine tena pale nyuma. Huu ni mkono wa pili. Then nitarudisha, alafu tutaona namna ya kufanya. Ambaye anaweza kutusaidia kupeleka microphone pale. Tutaanza pale nyuma kabisa. Yeah, nadhani microphone ni hizi hizi eh? Sawa, naweza nikakupa hii.
Naomba unyooshe mkono.
Asante. Mimi naitwa Yona Limo, napenda tu kuunganisha moja kwa moja kuhusiana na uanzishwaji wa mfuko wa kisheria. Kinachoonekana kigumu kuanzishwa kwa mfuko ni sera. Sasa tatizo ni nini? Kwa nini hiyo sera isifanyike? La kwangu ni hilo tu, kwa sababu tunaonekana Watanzania wanahitaji msaada wa kisheria.
Asante.
Tunapokwama tunataka tuende kwa serikali ambayo inatakiwa mfuko. Kama ni sera tu, tatizo ni nini sera isifanyike? Asante.
Asante. Asante sana, tuchukue mkono mwingine pale. Karibu.
Asante sana, na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wawasilishaji wetu, lakini pia nimpongeze sana Madam Lulu. Naongea kama mdau ambaye pia anafanya kazi na shirika la LSF kwenye ground. Tuna vikundi mbalimbali katika wilaya ya Karatu, Monduli na Longido, na vikundi hivi ambavyo vinasapotiwa na LSF kwa upande wa msaada wa kisheria, lakini pia kwa upande wa kiuchumi ambao hawajaizungumzia, lakini madam pale katikati ameuzungumzia. Tukizungumzia kazi kubwa ambayo wanafanya, kwanza ni kuweza kuwawezesha kiuchumi kwa maana ya kuwapa mitaji ya kuendesha biashara zao, kwa sababu wanafanya kazi na wanawake walioko pembezoni. Lakini pia ili kuleta uendelevu, kwanza vikundi vile vinachangia mtaji katika biashara zile. Kwa mfano vinaweza kuraise milioni 5 na usaidizi wa LSF kwa msaada wa Global Fund for Widows ambao ni partner wake mkubwa, pia wanapewa milioni 5. Kwa hiyo kikundi kinawezeshwa kupata mtaji wa milioni 10 ambao nusu kimeweza kuendesha wenyewe. Lakini pia kuleta uendelevu ni kwamba katika msaada wa kisheria ambao wanaufanya, pia wameweza kutrain wale wamama vijijini kuwa walimu wa kuweza kuhakikisha kwamba haki zao wanazitambua, wanajilinda wenyewe, lakini pia wanakuwa sababu ya kuweza kuwalinda na wengine. Lakini pia ulinzi ule wa kutambua haki zao umeenda moja kwa moja kwa watoto wao. Kwa hiyo tuna jamii iliyoko pembezoni, jamii ya chini kabisa ambayo imesaidiwa kwanza kujilinda kiuchumi. Kwa maana hiyo wameweza kupunguza vitendo vingi vya GBV, lakini pia wao wenyewe wameweza kujisimamia na kusimamia watoto wao. Kwa hiyo nimesimama tu kama mdau ambao nisisitize kile kazi kubwa ambao wanaifanya, pia kama mdau kuweza ku bold hiyo eneo ya uendelevu. Lakini pia mwisho wa mwaka kwa vikundi vya kiuchumi, kila mwisho wa mwaka wakiweza kwa vile vikundi vya kuweka akiba, pia wanaalika wanajamii kwa maana ya watoto wao, wale madiwani, viongozi wa kiserikali, pia wanakuja wanawachangia kwa maana kwa kutunisha ile mitaji ambayo wameweza kuiraise wenyewe. Lakini pia sababu nyingine kwamba wanashirikiana na serikali katika vikundi ambavyo vinapewa 5% ya ule mikopo ya serikali. Vikundi pia vimeweza kuonekana vikundi bora kwa sababu vilishapewa startup, vimeshaanza biashara. Sasa kwa maana graduation process vinaonekana vikundi ambavyo vinapokea mikopo mikubwa kutoka serikalini, lakini pia vinafanya marejesho kwa ufanisi kwa sababu vimejengewa uwezo. Asante sana.
Asante. Asante sana, nashukuru. Nilikuachia muda kidogo kwa sababu sikuwa nimeona mkono mwingine.
Basi tumalizie pale alafu nitarudi meza kuu. Wakati huo malizia pale mkono ule, alafu nitarudi meza kuu kwa sababu pia muda wetu umetupa mkono.
Nashukuru. Kwa majina anaitwa Cloud Benedict Kim, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Tanzania. Mimi la kwangu niunge mkono tu jinsi ambavyo wanasheria wetu pale wanatoa huduma yao kwa jamii, lakini kwa kujitolea. Nimejaribu kufuatilia jinsi ambavyo wanapata changamoto, lakini kazie kwa mzungumzaji wa kwanza amezungumzia swala la sera. Ni kweli kwamba ifike mahali kwa jinsi ambavyo changamoto imeonekana ni kubwa, basi sera iandaliwe, lakini isiishie kwenye sera tu. Sera inapaswa iwe na sheria. Tumeona sera nyingi zimekuwa zikitamkwa. Kuna sera ya wazee kwamba wazee watibiwe, lakini matokeo yake ile sera imeshindwa kufanya kazi kwa sababu haikuwa na sheria.
Sekunde 30, malizia kwa sekunde 30.
Kwa hiyo mimi niwapongeze tu kwa hatua wanayoichukua, lakini pia na kwa sababu mheshimiwa wa TAMISEMI yuko pale aweze kutoa maelekezo basi namna ya kuwasaidia kupata ofisi kwa ajili ya kujishikiza ili wananchi wetu waweze kupata msaada wa kisheria. Nashukuru sana.
Asante. Asante sana kwa hilo. Sasa narudi meza kuu. Nadhani swali lilielekezwa kwa ndugu Athmani kutoka Wizara ya Sheria na Katiba kuhusiana na sera. Je, tuna sehemu yote tunakwama? Mimi pia nilipitia ile hotuba ya bajeti ya Wizara ya Sheria na Katiba, na kati ya vitu ambavyo wizara imekiri kuvifanyia kazi ni sera. Sasa tuambie, je, kuna changamoto yoyote au kuna jambo gani ambalo linakwamisha hapo? Karibu.
Asante. Nipongeze wale ambao wameweza kuchangia. Nitaanza na Bwana Cloud Benedict ambaye amejitambulisha kama katibu wa chama cha wanaume sijui. Ameeleza kwamba tusiishie kwenye sera, tuwe na sheria. Napenda kumwambia kwamba tayari tunayo sheria ya msaada wa kisheria sura namba 21 ya mwaka 2017. Kwa hiyo tuna sheria lakini hatuna sera. Nikija kwa kaka Yona Limo ambaye ameeleza kwamba changamoto ni nini sasa hatujaanza kutunga sera. Niseme kwamba hakuna changamoto. Hakuna changamoto kwa sababu ndugu moderator utakumbuka hata sheria ya msaada wa kisheria ilianza kutokana na midahalo kama hii, kwamba kutokana na changamoto ambayo inaonekana, moja ilikuwa katika huduma za msaada wa kisheria, lakini sasa katika sustainability hususan kwa wale ambao wanashiriki katika kutoa hii huduma. Ndio maana sasa hivi unasikia maoni kuhusiana na umuhimu wa kuwepo na Legal Aid Fund ambayo itatokana na sera ili kuja kuweza kutibu tatizo ambalo tunaliona kwa sasa. Kwa hiyo sio tatizo, na naamini kabisa kwamba kama iliweza kuzungumzwa bungeni wakati wa uwasilishaji wa bajeti, ni wazi kwamba swala hili lipo katika ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria na litafika wakati litakamilika kama ambavyo sheria ya msaada wa sheria ilikamilika mwaka 2017.
Malizia, maana ndio tunazungumza samara ya mwisho. Chochote ambacho unahitaji kushauri au twende mbele tufanyeje?
Asante. Pamoja na haya, asante. Pamoja na haya ambayo tumeeleza, Wizara ya Katiba na Sheria imeona kwamba wakati mchakato wa mipango ya kuweka sustainability ya legal aid imeanzisha madawati ya msaada wa kisheria. Tunaamini kwamba huduma ya msaada wa kisheria, kwanza tuelewe kwamba inatolewa bure kama ambavyo sheria imeeleza, lakini pia tunajua kwamba huduma hii mara nyingi inawafikia wananchi walio katika maeneo ya chini kabisa. Sasa wizara kwa kuona hilo ikaona ni vyema kuanzisha madawati ya msaada wa kisheria ambayo madawati haya yanafanya kazi kwa karibu kabisa na wasaidizi wa kisheria waliopo katika maeneo hayo ili kumpunguzia adha yule mwananchi kuweza kufuata huduma kwa kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tumeifanya. Hatua nyingine ikiwemo ni kuingia makubaliano na TLS katika kuhakikisha kwamba TLS wanafanya hii huduma ya msaada wa kisheria kwa ukubwa wake katika maeneo ambapo mawakili wapo. Kwa hiyo kubwa ni hili la mfuko, na naamini kwamba kupitia platform hii ambayo tupo Ipo siku tutakuja kukaa kama hivi tukielezea kwamba progress ambayo imefanyika kutokana na maoni ambayo wizara imeyapokea kuhusiana na changamoto ya sustainability ya legal aid hadi kufikia sasa. Shukrani.
Asante sana. Sasa tunaona thamani ya wiki za AZAKI kama hivi, kumbe zina spark pia namna gani ya kwenda mbele kwenye kutekeleza. Kwa dakika moja Linus, nikupe uweze pia kutoa mwelekeo tukiwa tunamaliza.
Okay, nakushukuru sana. Ya, nimepata ombi kutoka kwa mwenzetu ambalo nafikiri tulishagusia wakati wa maongezi, wakati natangulia kuongea muda ule, ya kuomba ofisi. Yes, serikali ina mahusiano mazuri na wadau mbalimbali, specifically kwenye halmashauri ambako afua mbalimbali zinatekelezwa. Kwa hiyo ni jambo kama nilivyosema halizuiliwi, ni kwenye mahusiano ambayo tunaweza kufanya kuzidi kuimarisha kutoa vitendea kazi. Lakini kasema katika ngazi ya kitaifa kuna haja ya kufanya mchakato wa kuwa na homogeneous, yani badala ya kuona huyu anaweza kufanya asiweze kufanya, lakini kuwepo na ule uhuru, wasije wakahisi kama hawaruhusiwi kushirikiana au hawaruhusiwi kutoa some facilities kwa ajili ya kuwezesha wadau wa maendeleo. Lakini la mwisho, hili jambo kama mlivyogusia na kama alivyogusia kiongozi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ni maelekezo ambayo aliyatoa naibu waziri mkuu akiwa katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo akishatolewa maelekezo inawezekana akachukua kitambo kidogo, lakini ni jambo ambalo litaingia kwenye mchakato kuanza kutekelezwa ili kuimarisha hili na mwisho wa siku kutoa haki kwa wananchi wetu. Asante sana.
Asante. Basi tutaanza tena na Dada Flora pale, neno lako la mwisho kwa dakika moja, karibu.
Neno langu la mwisho, tunashukuru kwa kutushirikisha kuona kwamba na sisi tuna thamani. Hivyo tunaomba tuendelee kushirikiana. Waheshimiwa, tunaomba msitusahau. Paralegal tunafanya kazi kubwa sana kwenye jamii. Maana unakuta katika labda wilaya tuko mbalimbali sana. Kwenye usafiri pia tunahitaji, tunaomba ombi letu ulisikilize. Asante.
Asante. Karibu Lilian wakati tunahitimisha.
Asante. Mimi nataka kusema tu vikundi ni platform kubwa ambayo inawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wadau, tuje na mpango mkakati wa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunavijengea uwezo vikundi vyetu, vijue umuhimu wa msaada wa kisheria na vichukue action kwa ajili ya kuanza walau kuchangia kidogo kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria. Asante.
Asante. Wakati nataka sasa kumkaribisha mkurugenzi wa LSF kwa ajili ya kutuhitimishia rasmi session yetu. Nilipata kuhudhuria session ya baadhi ya wadau kwa siku hii ya leo waliofanya tathmini ya athari za kukata huduma, kukata funding hususan kutoka kwa serikali ya Marekani kwa maana ya USAID. Mojawapo ya mapendekezo ambayo kimsingi tunaweza tukatoka nayo sasa hapa, ambayo kimsingi yalitolewa pale, ni kwamba tunapokuwa tunajadili katika mijadala hii tunazungumzia kwamba kumbe kuna baadhi ya wenzetu wameshaanza kufanya namna ya kuweza kuwezesha mashirika yetu haya hususan katika level ya jamii. Je, tunaweza tukaja sasa na documented au documentation ya hizo practices ambazo zimefanyika katika level hiyo, ili ziweze mwisho wa siku kutusaidia practical wise sasa. Sababu tukiwa tunazungumza kwamba wamefanya hivi, yule amefanya hivi, mwisho wa siku kumbe kuna uwezekano ukawa tayari nafanyika. Sasa hii ecosystem ambayo ipo tayari tunaweza je tukaiboresha ikawa documented ili mwisho wa siku case studies hizi ziwepo sasa na tuweze kulearn from wenzetu ambao wamefanyikiwa kwenye hii local community philanthropy au hata kuwa resilient in a way. Nadhani pia hiyo ni challenge kina Dr. Stigmata mko hapa wa philanthropy na nini, mtusaidie pia namna gani ya kuweza kudocument sasa hizo best practices ili ziweze kutusaidia kwenda mbele. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe sasa Dada Lulu akiwa naye anasema neno lake la mwisho na kutufungia session yetu. Karibu.
Asante sana Deo. Labda nianze kwa kuwashukuru sana wataalamu wetu, wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu sana.
Kwa upande wa serikali, lakini pia wadau wengine ambao wako kwenye sekta pamoja nasi. Lakini pia paralegals ambao ndio wahusika au watoa huduma za msaada wa kisheria ndio ambao tunawategemea huku kwenye jamii zetu katika kutoa huduma za msaada wa kisheria. Nitasema vitu viwili tu haraka sana. Cha kwanza ni kwamba tumeona umuhimu wa ushawishi kutoka kwa asasi za kiraia ambavyo unaweza ukaleta mabadiliko kuanzia kwenye kuandaa sheria ya msaada wa kisheria 2017 ili ushawishi au advocacy ambayo ilitoka kwa mashirika ambayo yako kwenye sekta ya upatikanaji wa haki yakishirikiana na serikali ilisaidia sana katika kuandaa na kutengeneza na kuhakikisha kwamba inakuwepo sheria ya msaada wa kisheria baada ya kuona changamoto ambazo watoa huduma za msaada wa kisheria walikuwa wakizipata. Lakini pia mwaka 2022 tulifanya kitu kinaitwa National Legal Aid Symposium ambayo tulifanya pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pamoja na wenzetu wa TAMISEMI pale Dodoma, tukakusanya wadau wote wa sekta ya upatikanaji wa haki, na ndio hapo chimbuko la kutaka kuwe na mfuko wa msaada wa kisheria. Katika recommendations kwenye report ambayo ilitoka pale, recommendation kubwa ilikuwa ni kuanzisha mfuko, na ndio hapo ushawishi wa kutaka kuwepo kwa mfuko wa msaada wa kisheria ulianzia hapo. Na tunafurahi sisi kama wadau ambao tuko kwenye sekta kuona hili swala sasa serikali iko pamoja nasi, imelikubali, na pia serikali inaangalia sustainability ya hii sekta, na imefika mpaka kwenye ngazi ya bunge, imefika ngazi ya kitaifa, na sasa tunazungumzia sera. Tunatumaini hivi karibuni tutaweza kuipata. Kitu cha mwisho kabisa, tumeanzisha coalition au umoja wa mashirika yote ambayo yanafanya kazi kwenye sekta ya upatikanaji wa haki au Access to Justice Coalition, ambayo hii coalition inafanya kazi kwa karibu kabisa na Wizara ya Katiba na Sheria na wadau wengine katika kuhakikisha moja ya kitu kikubwa ni kwamba tunaendelea kushirikiana kwa karibu kabisa kwenye kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo inaweza kuwafikia watu wengi kwa haraka zaidi. Lakini pia kwenye mfuko wa msaada wa kisheria ambao tunatumaini kwamba tutaona mabadiliko hivi karibuni, lakini pia katika kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo wenzangu wameyataja hapa ambayo wenzetu watoa huduma za msaada wa kisheria wanapata changamoto, basi zile changamoto tunaweza tukazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo niishie kwa kusema nawashukuru sana, lakini nawashukuru wote ambao mmekuja kutusikiliza jioni ya leo. Asanteni sana.
Asanteni sana. Hello. Asanteni sana jamani kwa usikivu wenu. Asanteni panelists kwa kutusaidia lakini pia kusema experience zenu. Basi niwaombe sasa wapiga picha watupige picha hapa ili na sisi twende, maana tunataka documentation nzuri. Sawa. Karibuni. Basi nipende kumwalika kaka George na kaka Fulgence, unaweza ukasogea tupige picha. Kama kuna mtu wa Care International mwingine, kaka Barnabas wa Care, karibu pia kwa ajili ya picha.
Naona unautumia muda wako vizuri kabisa.
Sana.
Yes. Asanteni sana. Naomba tuwapige makofi wanavyoshuka. Tuwape support, tuwape support jamani. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, tumefikia Mwisho wa session yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo tutapata matangazo machache wakati tunafahamu juu ya utaratibu wa kesho, lakini pia kama kuna updates zozote zile ambazo tunatakiwa tuzipate wakati tunajiandaa kurudi katika makazi yetu. So tunafahamu kesho ni siku ya outreach, na tunakumbuka kwamba siku ya jana tulipata nafasi ya kuwasikiliza.